Hello everyone, I'm Mary Jones from Voice of a Young Person, and we are here today to create a safe community to stop or to fight stigma surrounding suicide. And I'm here with my beautiful guests, whom they'll introduce themselves. We are here to talk about self-harm, suicide, and death, and most importantly, how to prevent them. So just go on and introduce yourself.
Hi, I'm Wasalvi. I'm from Kisumu.
Hi, this is Betty Nasirumbi. I'm from Kisumu.
Yeah. So today we want to talk about suicide, just like I said, and self-harm. And yeah, so tumeona each year, millions of people attempt to take their lives, right? And this is something we don't always talk about. So let me start with you, Wasal. Sometimes people feel like they want to take their lives, like their lives are not worth living. Can you tell us what you feel about your life? Wewe as a person.
My own life ama watu wengine.
You can talk about watu wengine or yours. Yeah.
What I believe personally, life has stages. Kuna hiyo point mtu anafika they want to commit suicide, yeah? Suicide, the thought of committing suicide, haikamingi overnight.
Yeah, it doesn't.
Ni kitu ina build up in someone. Ni kitu ina take time for you to come up with your decision ya ku commit suicide.
Yes.
Sasa sijui to explain.
Betty, can you tell us?
Okay, according to me personally, I've never thought of committing suicide or taking my life because of maybe life is not going as I expect it to be.
Okay.
I always believe if today is not okay, tomorrow might be. So there is no need of taking my life today, yet I don't know what the future holds. That's what I believe. And to somebody who maybe reaches that point of wanting to take her life or his life, there are various reasons.
Yeah.
Yeah.
So wewe being you've never attempted, so you have those aspects of your life that you've seen they are worth living. Can you share with us some?
Yeah. Uh-huh. Guy.
Okay, vitu naona tu eti mi nayo hizi ndio vitu zenye zinanizuia siwezi commit suicide.
There is so much in life, surely.
Okay.
Like, why would I think of taking my life?
You're blessed.
I'm still young.
You're blessed.
Yeah, she's blessed.
Not really, not really.
You're blessed. You're blessed.
Like, there's just that curiosity. You want to grow old, like live life to the fullest, enjoy some things. And even those like rough times, sorry, they happen to nini, like nika lessons, nugget.
Yes. Yeah, they are.
So huwezi expect to life ikuwe smooth to 24/7, like from point A to Z. Itafika time iko rough, na hizo rough pia unafaa uziface. So ukiwa mwenye you just want the soft part of it, then uh-uh. Me believe those tough times, they also make me. Yeah.
Be who you are. Uko mbeleni.
Times don't last.
Okay. And have you ever wished for a permanent escape from life? Wewe ushai wish for a and you, Betty?
Mara mingi sana.
Okay, that, yeah, not like permanent, permanent. Mine was temporary.
Yes. No. Yes.
I've reached a point where I just want to disappear, like let nobody know where I am.
Yes.
Niende tu nipotee hata if it's for a week, watu wanitafute but wasijue niko wapi, bora mi najua mahali niko, I'm safe, but not taking lives.
Yeah. Space yako.
Yeah.
Yes, Osal?
If I've ever thought about disappearing.
Yes.
Personally, I'm that person. When I'm going through something, some rough shit, I won't speak it out.
Yeah.
I'll just go mere and yes. Alafu I'll come back when I'm okay. Most of the time, ni kama I cut off people, but it's not cutting off people. It's me collecting myself back together. There are people who deal with their stresses evil. They don't know how to speak. As in set, they don't know how to speak. They don't know how to put what they feel in words. You understand?
Yeah, I get you.
Sasa, most of the time, mimi personally, most of the time, I disappear so much.
So much, I disappear so much. I just don't want to be seen. I cry. I cry a lot. Alafu sasa I just need my personal space. Niende mahali nijifiche, then when I feel I'm okay, I'll just come back. It's normal, it's not si ati. Sasa kama una behave hivyo ati ni kama uko na shida, no, it's okay.
Ati una yeah,
I believe it's okay. Kila mtu they need space ama time to reset.
exactly. And huko tu kama mimi, hata mi at times naendaga MIA and mtu akikuja kunitafuta, then I'm being rude, nakuwa rude. Yani ni hiyo, sitaki tu connection na mtu. I want to be alone. I want to be alone. Hiyo ndio time sasa your inner child is seeking for you and you have to go for it. You get it saves you from a lot of shit, distancing yourself from people. But unajua we can't just trust anyone and you want to talk out your issues with everybody. Zingine you have to handle by yourself. Yes. Have you ever thought about harming yourself? Ama ishaikuja kwa mind during those times that uko tu alone?
Self-harm. I believe self-harm is turning emotional pain into physical hurt, yeah?
Yes.
It doesn't necessarily have to be ati nijikate nione damu. I believe self-harm pia ukiabuse drugs, hiyo ni self-harm.
Yes.
Juu I'm going through something, naanza kutumia pombe ndo at least, yeah.
To ease.
Sasa mimi sijajiharm physically, but nishaijiharm in some other ways, you get. Kuna vitu you can't.
I get. Yes.
Yes. Sasa these things happen. I've self-harmed myself. Kitambo I didn't believe in therapy. Kwenda kuambia tu stranger what you feel, what you're going through. Mimi I believe nobody will understand what you're going through except wewe. Juu you're the one who is going through it.
Wewe ndio Yeah.
Sasa I didn't believe in therapy. I was going through things and someone was telling me sijui therapy inasaidia nini nini. It helps some people. Doesn't work with me though till now. But self-harming myself,
You've done. You've done, but not ile ya kujikata.
yes.
But have you ever tried harming yourself? Maybe another way?
Okay, physically, no.
Yeah, physically?
Because one, mimi ni mwoga. Like even just standing that pain over peers, kama ni uchungu kwangu, what about sasa niseme, oh, I feel like this part of my body is not, mbona niko na hii kitu hapa, nataka ni eliminate, nikate or nini. So physically eti sasa nijikate ama nijidunge nini, injection peke yake, mimi ni mwoga. Sasa like physically bado. Then I think me, I deal with my sema sijui troubles ama stresses differently. Mimi ni mtu wa watu, I have friends and I keep things to myself, yes, but if it reaches that point that I feel, this is becoming too much, I find a friend, I talk to her. At least her point or his point of view will make a change. Maybe mimi nilikuwa na overthink it or I was overreacting and it's not really that.
Overthink. Hivyo.
So whatever she or he advises me, I'll weigh the option you get. So self-harm nayo sijafika hiyo stage bado.
Mi self mi nishafanya. Kuna time I was depressed. Oh my God, nilikuwa depressed. I cut myself. Nilijikata. Nilijikata kwa mkono. And I used to hide it. Nikiwa shule, rafiki yangu mtu ananishika hivi, then I'm like, "Ouch, unaniumiza. Ati kwa nini ni mbaya?" Then I would feature, na feature, like I don't want them to see. Yeah, ilikuwa ongoing, ongoing, ongoing. Me, I've attempted suicide many times. I've overdosed. Oh my God.
Unataka kutuacha. Unataka kutuacha.
Si ati kuacha. Nisha overdose, but it didn't work. Nilikuwa tu nasikia uchungu. Yeah, hiyo uchungu. Then I was like, hey, hivi ndio mtu feel uchungu akikufa. But I couldn't stop because I wanted to die. I just wanted to die. Then recently nikaona hizo haziwork kwangu. So I tried maybe piercings. Unajua kuna times unaweza kuwa in pain, but you need the pain
Yeah. True.
just to feel okay.
Uh-huh.
So me nowadays naendea piercings, tattoos.
Same. When I'm going through shit, hadi mimi When I'm going through shit, either niende nichorwe tattoo. Nikichorwa tattoo, by the way, sisikiagi uchungu. Sijaienda tattoo nikiwa ati I'm just okay. Definitely something is going on in my life and then I go and get, yeah.
That will need,
Nikisaa yote I'm being tatted nini nini, I forget everything. Ni kama ni therapy.
yeah, you just feel like I need therapy.
Ni kama ni therapy kwangu.
Me, I don't
Hiyo uchungu ni therapy.
believe in going to someone ati sa ni haya ndio napitia. Na I don't believe in therapy. Nishaongeleshwa mara mingi, nishaambiwa enda, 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 enda. No, there's a time niko na rafiki who is a therapist and he tried talking to me, nikamwambia bana, these things doesn't work out for me, mi sitaki.
It works out for some people. It's okay to embrace therapy. Kama ina work out for you, embrace it. Kama I work out for you, find a way. Bora to avoid suicidal thoughts.
Of course, there must be something that works out for somebody.
True.
Wewe si ni hiyo kuendure pain.
Yes.
But mimi, look, naogopa pain. Sasa I can't go for something that I'm tayari inaniumiza.
Itakucause more pain.
So there is always an option.
Yeah. Na ukiangalia hata huku nje, many youths wana attempt your suicide, wako na reasons zao, but unadhani kuna tu ile main yenye itafanya tu, like there's something yenye inafanya tu mtu na anataka ku attempt suicide, like sijui kuuliza, but you get me right?
Yeah, kitu kaa cost, yeah.
The cause. Kuna tu ile main yenye inatokea tu kwa kila mtu, hii na itafanya tu mtu anini.
Finances.
True.
Exactly.
Finances, my friend.
True.
Pesa.
True.
Yeah, it's always about money and
Hey.
Pressure.
good life. Because through that, you'll get that pressure. You'll feel like I don't have enough. Why is so and so like this? I want to be like so and so, yet I even don't have that. I can't live this lifestyle so and so is living. You get? So ni kama tu zote huanzia kwa pesa.
Inaanziaga tu.
Uko na stress, unataka do, huwezi pata do, madeni ndo hizo umechukua, umefanya nini, it's not working.
Wasal.
So it starts with money. I believe so anyway.
Inafikanga age mtu anaona it's time to give back to my parents.
Yeah.
Alafu ukifika hiyo age sasa ndo things are not working out.
As you work out.
Sasa hapo ndo most people wana developing such thought. Hiyo want to give back and you try this, it's not working out.
Yeah. Plus maybe you see the parents are struggling. You wish that you could be of help by that time.
Unajaribu lakini haiwezi.
Yeah, it's not.
Haiwezi.
Yeah, na ushaifikiria how someone would feel ama how your parents would respond to your death? Now, unajua mtu akitaka tu commit suicide, anataka kukufa. Do you think hao watu wengine huko nje who have tried suicide wao wanafikiria venye how others will respond?
Time mtu anaenda commit suicide, mi nadhaningi kwanza the first thing, they're being selfish. They're being selfish juu once you're dead, ni sisi wenye tuko alive, ni sisi tunaenda kugharamia
Yeah.
Gharama, yeah.
hiyo mazishi yako, everything. Unatuletea burden nyingine. We had you, we loved you, we didn't even say you are a burden to us. Ungekuja tuongeleshe ama ujaribu njia ingine. I don't, mimi, I'm not, I don't support suicide. I've been there, I've been suicidal sometime, but
You don't wish it for someone else.
I wouldn't wish it for anyone. Kama una suicide, yani tu ni burden kwa watu wanabaki.
Yeah, it's about.
Think about your family. Things won't work out today. Kesho maybe things will work out. Before mtu ought to suicide, there are so many reasons to be alive.
But si labda ashaangalia hizo reasons anasema bana, hii kitu wacha tu iende, wacha tu nikufe, yani acha tu nikufe.
Life is short. Si ngoje tu utakufa.
Yes, but what do you say on that?
What will people feel? For example, if I decided to kill yourself today.
Kill yourself.
Okay, mimi sijui, maybe ni mimi huwa najiona of importance sana, but mi huwa na feel tu nitawaumiza sana. Yeah. Because I'm that person of mtu wa watu, you get. So apart from hata tu friends, family, mi believe like mimi kwa familia yetu, mi ni wa maana. Si kujiona ama nini, but mimi hivyo ndo huwa naona. So na imagine what if niamue sasa ni die today.
You die today.
Then they come to find out eti Betty was going through this.
Anakusema.
They know I like sharing, you get.
Sikuwahi waambia, I never shared with anybody my story or anything. So I just think inaweza kuwa heartbreak ingine noma sana. My siblings and the way they love me and like kila mtu anaonanga tu Betty ndio mtu wa kuwa na yeye. Then now I decide to, hey, it's terrible.
Mi nayo, okay, when I attempted suicide, nilifikiria mamangu. And I'm like, hey, mamangu si atalia. Guy, she'll be hurt. She'll be hurt. Atalia sana. So, yeah. Obviously utakuwa tu na hiyo nini. Kuna watu wengine wafikiriagi ati huu na atafeel vibaya. Yeye ako tu antadwadera. I want to kill myself. I want to go. I don't mind how watu wengine watafikiria. Una get?
But I think pia ina depend na venye hata how close people to her or him wanamtreat ama venye wao wanamaccept. Ukiwa ni ule mtu mwenyewe watu hawajaiona maana yako, unadhani hata hiyo time umefikiria hivyo itakuhit kweli?
Ah, itakuhit.
It will even escalate, unaona? Juu unafikiria sasa mi nataka kujiua, yes. But hakuna mtu hata ashai kuambia we ni wa maana. Like wewe hata unatusaidianga nini?
Yeah.
We ni mzigo. Like wao wanakuona kama we mzigo. So what to do? You punguza the mzigo.
Yeah, punguza the mzigo. Yeah, you're right. Because hao watu wenye, okay, in the family, hawakoko tu hivyo, like they're not close. Wewe unalaumiwa kwa vitu.
Kila kitu ni wewe.
Wewe you are the black sheep.
Any bad thing, yeah.
You are the black sheep. Yani hauta mind watu watafikiria nini. Yeah, you won't.
So such people, I think kama mtu ameamua ni kujua atajua tu.
Yes, sasa.
Unaona hii thought ya kufikiria you are the black sheep in the family, I think it's inbuilt. Maybe kama mamako, sidhani kama kuna mama anaweza ambia mtoto wake you are a burden to me, but maybe kuna parents who tell the kids that.
Yeah.
But maybe kuna kitu alifanya ndo mzazi amwambie hivyo. Ama maybe mzazi wake tu hayuko sawa, maybe hayuko tu sawa juu unaanzaje kuambia mtoto wako you are a burden to me?
Toto hivyo.
Si labda wale wenye wanasumbua wanakataa shule, wanatumia bangi, like okay, kuna watu wengine they abuse drugs, wana abuse drugs ile yenye hata
Ifike point yenye mtu ana abuse drugs, seti alianza tu ku abuse drugs, ilianza polepole.
Something.
pole pole.
Ni kitu imekuwa ndani yake, hiyo ku abuse drug ndo njia yake ya ku ease venye ana feel. Sasa kama mtoto wako ana abuse drugs, unamdisown ama unajaribu kumsaidia?
Obviously utajaribu kumsaidia.
Na kama umemsaidia na
That's why you'd seek for rehabilitation center.
kama umejaribu kumsaidia na haiwork, hadi unaona, oh, it's enough.
Nampeleka au unapeleka kwa pastor ombewe.
Mwache tu. Mi naona tu mwache tu achizi basi.
Unapeleka. Si ati ya chizi, we.
Achizi basi juu akikufa bado ni burden kwenu.
Bado atakuwa tu burden.
Hatuko hapa ati kunini kusupport ati kuna mtu mahali ati aliambiwa yeye ni black sheep kwa familia, sasa enda ajiue. See, you try something, at least jaribu, work hard, familia yenu ione wewe si black sheep.
Ati no. Yeah, there's always something, a way out from that.
Huwezi weka tu ati kwa akili yako wewe usha set ati wewe ni black sheep.
Wewe utakwi, wewe upendwi.
Ai, upendwi kwa nini?
Actually kitu inafaa kumotivate ni like, let me do this just to prove them wrong.
To prove them wrong, yeah.
You get?
Maybe by the way, I work so hard when I'm hurt. Fun fact, when I'm hurt, naendaga hapo nje na grind.
Wewe.
Hey,
Vibaya sana.
Unajituma kujituma.
najituma vibaya sana.
Okay.
Mkwage mnani hurt, nafaa kuomoka.
Sawa, tutakuwa tunakuhurt. Kama hiyo ndio nini yako yenye itakufanya uomoke haraka, we'll be hurting you, I'll be hurting you.
Ni hurt.
Mpaka ulie, ulie, ulie.
Acha jokes bwana.
Nimeacha. So what are the warning signs? Ni signs gani zenye ukiona tu kwa mtu then unaona tu this person, kuna venye, yeah, and tunaweza msaidia aje?
Ayo.
Unajua kuna kwaga tu na warning signs before all these. Huh? So
Okay, kwanza if this person was an outgoing person, then all of a sudden unagundua tu ni mtu mara hayuko tena hivyo.
yes.
Mbona nani siku hizi ako tu kwa nyumba, hataki kuhang out na the friends venye before, lazima maybe kuna something. So if you are keen with this friend of yours or this family member who is always outgoing, nini outgoing, willing to do stuff, trying out vitu, but all of a sudden amechange, amejieka tu, akikaa anakaa tu mtu ako in deep thoughts na nini, then I think hiyo ni red flag.
Hiyo ndani red flag.
Just try to find out. Hata akiinsist ati hakuna, there is something, and ukiassume maybe hiyo ndo italead tutashtukia, oh, amepatikana amejihang.
Tu.
Oh, sijui amepatikana kwa mto, like you get.
Yeah. So like withdrawal from social life, si ndio?
Mm. Mm.
Just like Betty has said, huyu ni mtu alikuwa anapenda sherehe, mazee Jos Friday, every Friday anatoka, yani weekends, yani Friday tu ifike Jos anatoka, then hiyo habit kuna pattern imechange, anakoga tu indoors.
Mm.
Yeah. What else do you say?
Red flags.
We can also talk about the kind of music they listen to. Huyu ni mtu mwenye alikuwaga nasikia hata tuseme tu gengeton.
Mm.
Then all of a sudden ameingia kwa hizi songs za kina Billie who?
Ukajibu.
English. Billie.
Exactly. Nasikia tu, yeah, hapo kuna red flag, hapo kuna red flag.
Mm.
Si labda amesikia ka message kama ilimtouch.
Yeah, hiyo message. Ukiangalia songs zenye Billie huimba, inagusiaga nini? Inagusiaga nini?
Like Billie anakuwaga tu dummy somehow. Sijui.
So watu wengine watasema ni psychopath.
Mm.
Sa sini hiyo, yani that's the kind of music, that's the kind of message atataka asikie, because hapo ndio sana fit.
Yeah. Ako, eh.
Una get? So the kind of music pia inakuwaga red flags. Warning signs zingine pia,
Tunaweza sema watu wana hang out now.
yes. Watu wenye ana change, amechange.
Mm. Amechange circle.
Amechange. Ingine vitu tu mingi mingi tu hapo, sorry. Warning signs hukuwaga mingi sana. Unaona tu kama mtu ana act too weird. Ameweza kuwa nini, how do you say it? Ni aggressive ama ako aggressive.
Yeah.
Huyu mtu alikuwa msoft, mpole, mzuri. Would listen to you ukiongea, then all of a sudden unaona tu
Sahi anything, we, unanikasirisha. Yaani hasira ziko hapa.
hizo ni visible vitu zenye unaweza ona. But then again kuna zile za ndani, being numb. Hata mi pia there's this time niliwahi kuwa numb, like I didn't, niko tu hapo. Huu ni mtoto wako, unamwona kwa nyumba, umeona behavior zake zimechange. Those are warning signs that parents need to. Ndio maana kuna wazazi utapata huu ni mzazi mwenyewe asubuhi ametoka ameenda job, kuonekana kwake usiku ni time yenye watoto washalala.
Ushaelewa.
Unajua you don't have your time to connect with your kids. Una time ya kuona how behavior zake. Sasa hutajua huyu mtoto kitu inamsumbua akili.
Mm. Hauta notice.
Unaweza ambia mzazi wako you're suicidal. Personally, I can't.
Hata mimi pia siwezi
Because na feel my mom, sidhani kama my mom, she can take it. Me being suicidal, I don't think she can take it.
hivyo hizi. No, you,
And as I feel like she has not done enough as a mother.
Mm.
And I don't want my mom to feel that.
Mnaweza end up suicidal wote.
Eh.
but what I'm trying to say, you don't have to go to your mother unamwambia, "Mom, mi nayo nataka commit suicide." No. Najaribu kusema wewe ni mzazi, utoka asubuhi, like uja get time to connect with your kids.
Mm.
You don't know how your kid is. Wewe hujui mtoto wako. Hata ile time she's depressed, hiyo she's depressed, huwezi jua because you're not always with your child. Ndio maana utapata mtoto alijiua, ujui, hajaacha note, hivyo tu.
Mm.
Lakini watu wakijiua mwache note tujue. Wengine wanashikwa juu ya makosa si zao.
Kwanza the partners, unajua mtu akijinyonga inakuwaga partner wake wa kwanza.
Kutaka kujiua, acha note tujue.
Hata kama alienda Nairobi, wewe uko hapa nini Kisumu,
Msijue.
Yeah, huyo ndo anatafutwa.
atapigiwa, yeye ndio first culprit.
Yeah, 'cause imekuwa made hivyo eti sasa lately, especially kwa hii age yetu. Eti ni watu tu ni mapenzi itawasumbua and stuff.
Imagine, imagine.
Itawasumbua. By the kuna watu wanafikiria tu ati so wakiona tu pale Betty ako depressed, hiyo ni relationship.
Yeah, that's automatically.
Like juzi, there's a day I was sharing with a friend of mine, an older friend, like she's 30 something.
Hiyo ni relation, ameachwa.
And then namwambia, niko na stress. And then I'm like, boyfriend anakustress. Niko zile za, really? Hiyo tu ndo the only thing inaweza ni stress at this age.
Yeah. Hivyo ndo imekuwa lately, so
Mambo imekuwa mengi bana, boyfriend ni vitu ndogo.
Ni vitu zingine. Unajua they never get it. Mtu anakuona uko depressed anafikiria tu ni relationship.
Hadi unaona, hakuna haja ni share na mtu juu nikimwambia ata misinterpret, ataanza kujijazia sijui boyfriend.
watajua tu ni hiyo.
Sasa hata una hizo vitu kwa akili, wewe uko na vitu zako. Like right now mimi I'm worried about my future. Mtu ako zile za, you are so young. Yes, I know I'm young, but Niko na future. Si ati mimi nataka kuwa young forever.
It's not love always.
I have a future.
Yeah, haikuangi love. Haikuangi love always. Yeah, another warning sign I've thought of ni kama the kind of status anaweka pale IG, WhatsApp. Unajua status unaweza cheza na akili ya mtu, but this time nilianza kwa I'm a sad poet somehow. So nimeweka hapo my poetry sad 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 sad. Then someone is like, "Hey, Jos, wewe siku hizi wewe ni kama uliachwa." Sa nauliza, mbona unasema ati niliacha? Ati vitu zenye unaweka status. Nikauliza, una judge kitu yenye napitia through my status, hizo poetry bana bana.
But kuna kitu moja mi by the way nimenotice yenye hata kama watu wana keep kusema eti statuses, whatever mtu anapost kwa social media is not like, it doesn't mean that that's what they're going through. But at some point it has something to do with them. Me, I believe so.
Lakini let me ask, why would you post what you're going through on social media?
Hata kama si 100%.
So you just find someone basi to talk to, because una post uko Instagram, people who don't even know you wanaenda kusoma and then watapita tu like, shoo.
Okay, but to that person, mi bora I've let it out.
Sasa those people ndio wako.
Yeah, and I believe even amesha let out. See, you saw that post.
Yeah, but there is just that one person, huo tu mtu mmoja that will get back to you na atajua na atakusaidia.
Any other person saw it. Yeah. So mi wana believe post si posts tu.
Social media pressure.
Hata 10%, hata hiyo 1% iko na something to do with that person mwenye ameipost.
Okay, post. Okay.
Kuna watu wanapostigi tu for inaitwaje, attention, to get people's attention.
Because amefikiria nini ndo aipost.
Yes.
Mtu anapost hapo kitu sad, alafu mnaenda kusoma, alafu mnaingia DM yake, "Are you okay?
Okay.
What's good?"
But mimi kuna percentage tu fulani
Yeah, what attention seeker.
Attention.
tu hapana. Post yako lazima it has something to do with it.
I don't believe in that.
Or it's either you're going through it, you've experienced it, or you see it coming. I don't know.
Ama just putting a warning out there, kitu kama hii you happen.
Yeah, maybe you guys, wait, wait. You wonder what I always post. Mtasema that's what I'm going through. Hizo poetries mimi hujaza hapo. Would you say?
Iwezi kuwa hivyo kwa sasa wewe ni kama I don't know.
Maybe I post what I want people to see.
Yeah.
I post what I want you to see.
And you do what you want people to see.
Yes. Be worried about what I don't post. What I post usijali.
Juu huwezi tu anika tu nini yako pale nje. Unajua tu vizuri na nini hajaona pale hivyo. Si ndio? Yeah. So hiyo pia somehow ni red flag pia.
Lakini check on your friends, check on your friends.
Unafaa kuangalia like
Mkiona status mtu amepost hapo emojis za heartbreak, "I want to kill," but kuna watu, hapana, acha niwaambie, kuna watu who post "I want to kill myself," kesho wako kwa club.
I want to kill myself.
Ai, acheni kucheza na akili za watu bana.
But
Ai,
See, they want to kill them.
somebody once said pia eti mtu anataka kujua hata they don't talk about it.
they don't talk about it.
They don't.
They don't talk about it.
So this person sijui threatening, "I'll kill myself, I'm going to die," nini nini.
"I'll kill myself."
Ni cheche tu unaona. Ni maneno tu anatupa cause mtu hata atakwambia na si ujiue. Watu wanataka kujua they don't even
Exactly.
They don't
Ni wako wengi
speak it.
care.
Wewe unashtukia tu so and so is normal.
hawaongei.
Eti what happened? Alipatikana sijui amefanya nini, oh, aligongwa na gari, hivyo tu.
Amekufa mahali, amejinyonga.
Yeah, I get it.
Achani kupea watu stress na status bwana. I want to kill myself.
Tumewacha basi, tumewacha.
So kufe.
Yeah, so what do you think are the best preventions ukiona kwa mtu, like, yeah, how do we help these people wenye who have attempted suicide? We don't know if they'll attempt again and again. You get? So in those previous attempts, what led to it and what substance did you use and what were your reasons?
In those previous hizo suicidal thoughts that I had.
Yes. What led to it?
A lot. When one grows up, adulting inakuja na so much. Yeah, adulting comes with so much. There's pressure, not necessarily family pressure or pressure from friends. Kuna self pressure. You want to better yourself, and you try, you try, you try, and then things don't work out. I've tried. See, ati maisha yangu haijakuwa perfect.
Yeah, we are not all perfect.
So I was trying. I've tried a lot just for things to work out, and things were not working out. There's a time I isolated myself. I stayed alone and I was in my house. I could stay the whole week, sitoki nje, najinyima chakula. Hiyo ni self harm, kujinyima chakula ni self harm. Ku abuse substances, nilikuwa na abuse.
Which ones did you use? Which ones? Okay, kuna there's a knife, the drugs, dawa ya hospitali, antibiotics.
Mimi siwezi jihurt physically.
Mm-hmm.
My way of hurting myself physically is through tattoos.
Yes.
That is my way. At first, ati nichukue kisu nijikate ama there's a time nishaijistrangle. Though there's a time I've strangled myself. There's a time nimehold breath nikienda kulala ndo nisiamke the next day. Nikajifunga mapua. Nikasema sitaki kubreathe, I just want to sleep and die while sleeping. Ni vitu tu nili overcome. I didn't talk to anyone.
Yeah.
Maybe there are two or three, but I didn't tell them it's me going through it.
Yeah.
Unajua venye you can go to someone and tell them, my friend is going through something.
Do something.
And then unasikia thoughts zao. And then I'm like, okay, so I can try this. But kitu imenisaidia mostly ni kukeep myself busy. I nearly quit my previous job. Then I came home to my mom. I needed to come home.
Oh, yeah.
I needed to be with my mom. And nilikuwa tu nakaa home. Alafu naona ni kama life has stopped. Life ilikuwa imestop at some point because sikuwa productive. Unaamka tu, sikuwa natoka hadi kwetu, niko tu kwa nyumba, I'm just home, niko
Unaamka unalala.
tu Instagram, nini, WhatsApp, nini, nini. Then I just told myself, it's time to be productive. I want better for myself. Kukaa kwa nyumba won't bring better.
Yeah.
I have to go out there and do something. So you just find something to do. Just find something to do, whatever it is. Enda church basi, kuwa mtu wa kwaya kama uko na sauti. Just do something. Enda ucheze na watoto basi.
That will distract you.
Yeah, just get distracted.
Yeah.
Mimi hivyo tu.
Betty, how would you advise maybe a friend you've seen or you've talked to that had suicidal thoughts? How would you advise them the substance that they should use or should not use? Yeah, what do you think?
Okay, in the beginning, I said I've never attempted.
Yeah. Yeah.
Yeah. But maybe at some point the thoughts crossed my mind, you get.
Mm-hmm.
But sasa, maybe mimi huwa naangalia aftermath.
Mm.
Then inani scare tu kabisa from even doing it, you get. Sa inabaki tu, okay, I have this problem I'm going through, but what if I talk to a friend? Of course it will help. Hata kama si 100, but at some.
At some point.
You have really good friends.
Yeah, she's
Yeah, maybe.
You're blessed. You're blessed.
blessed.
Maybe.
You're blessed.
So, like, abusing substance, mimi,
Yeah, personally, not you.
like, hata tukiweza sema eti maybe tuseme, these people who say eti, I'm stressed, I just want to drink alcohol and I don't know what.
Yeah.
Si utakuwa sober?
Yeah, you will.
True.
You will be sober. The problems won't, you've not like dealt with them, zimeisha.
True.
Bado utakuwa sober, then they'll still come back.
Yeah.
Ukiamua kulala hata useme, I want to sleep the whole day. Simu off, mlango umefunga, you're not eating, you're not doing anything. You'll wake up. Then you'll still go back to that who you were before you went to sleep.
You went to sleep.
You get. So hata ama hata tuseme una overdose. Like hizo vitu zote zitaisha, then you'll just have you again. You've not dealt with those problems. So mimi naye I'll still insist on sharing. A problem shared is half solved.
Unajua mtu akiwa stressed, you can't go to sleep while stressed. Utalala hapo kwa hiyo bed lakini ziko tu kwa akili tu.
Bado ziko.
Ziko tu zina run run tu kwa akili yako. Sasa watu who abuse substances ni ku at least hata nikwambie ukiwa sober ndo shida zako ziko na wewe ya.
Mm.
Time uko sober si ati ziko na wewe au zifikirie at that point.
Ah, zinaenda. Ziko but haufikirii.
At least you can sleep. Ukiwa stressed na upate some sleep, utaamka zitakuwa, but at least umelala wazi, at least umelala.
Eh. Yeah. Ndio maana utakuta mtu pale kwa club anakunywa pombe, anakunywa pombe, unashangaa mbona mtu anakunywa
Bora umelala. Anakunywa yeye.
Like you are overdoing it.
hivi?
Si uchukue tu nayo na limit. Then maybe hivyo endi ana feel poa
No,
Ako na
aki
akiwa hivyo.
stress.
amejiachilia.
Ako na stress.
But sasa hiyo ni kudeal na stress.
Anataka kulala. Sijasema ni kudeal na stress.
It's not the best way.
It's not the best way.
It's not the
It's
Kila,
best way, but
not, it's not.
yeah.
yeye mwenye anapitia hiyo kitu ana feel like that's the solution.
Hiyo ni better.
Aja find kitu ingine ya kumkeep busy, asahau hizo shida.
Eh.
Sasa hiyo kukunywa ndio inamkeep busy.
Mimi sasa I'll either just find friends and tufanye tu kitu, mi pia nikuwe distracted. But problem comes When I'm not with those friends sasa. We will go hang out, we will go tushinde tu maybe the whole day, ni visit ama ni visit, tushinde kwa nyumba tukistory. But after shaenda, kuna bado tu unafikiria, sasa hata una mtu wa kuongea, so unasikia ni kama unajiongelesha. Their voices now, zile vitu zako sasa zimerudi tena, they are your company. So kushare nayo, mimi it works for me. Yeah.
Okay, so how would you feel?
And
Okay, you have a friend who has attempted suicide. How would you feel for them? Like, would you judge them?
judging, you have a reason.
Yeah. Would you?
There is something that has led you to that. Na si kitu ya siku moja.
Now that wewe hujaifikiria hivyo, you see life is worth living. Would you judge that person?
Me, that's what I question. Like, why are you thinking about that? Why do you want to take your life because it's giving you what you don't want? So actually, sijui, aki sijui.
Okay, how do you help him or her? How do you help him or her to be like you, basi? Not person.
I'll talk to her.
Okay.
See, I talk to people when I'm going through stuff. So I'll also try to talk to her. If it works for her or him, sawa. If it doesn't, pia ni sawa. Because maybe she doesn't believe in sharing like I do. But mimi na believe nikisha kuongelesha ama tukisha share hii problem, maybe you will see some sense in what I say.
You've done your part.
Unajua, huwezi pia toa maneno kwa mtu. What are the resources utatumia ili akuwe open na wewe? Like, there are just some people who can't just open up. Siwezi.
True.
I can't.
I think some friends of mine will feel I'm talking about them, surely.
No, you don't have to mention names.
Yeah, but now when you're describing that thing, okay, anyway. So, like, I just make you comfortable. Mimi nikishagundua uko na shida, I'll try to make you comfortable. Like, I'll make you trust me.
Okay.
Mpaka ifike ile point ya, lakini unajua by the way hata tumekuwa tukipiga story ama tukitembea, but I have this problem. I'll try to get you to that point. But if I try with whichever means I use, na sioni hata tukielekea hapo, mi nitajitoa.
Okay.
Unajua most people wenye they don't share their problems with their friends, they've been betrayed by friends.
Yeah.
Mtu ametumia what you told them about you against you.
Against you.
Alafu now you just can't talk to anyone anymore because you don't trust anyone.
No, you can't.
Kama your own best friend, siongelei mtu. Kama your own best friend amekubetray, umemwambia hata let's say nikwambie weakness yangu, and then sometime hata we argue or something and then you use it against me. I'll never tell anyone my, I will never, acha nikufe nayo, siwezi.
Ni hivyo tu. Ni hivyo tu.
Then I guess maybe we have different friends. Mimi, like Mimi, to me, I always say maybe I don't have a best friend. I value all my friends.
Okay.
Because to them, venye we interact with you is not the same way I interact with this other person.
You. Yes.
Kuna wale nimewaonyesha this side of me and they know me as that person I showed them. And there are some that no, Betty, haezi, no, that's not her.
Yeah, like, yeah.
Yeah.
So mimi I think hiyo ndo, sijui ndo hiyo ndo kitu husaidia ama
Like the Johari's window, there is a non, the blind, the non side of you, yeah.
yeah. So kuna huyu ananijua hivi, huyu ananijua hivi, yenye huyu akiweza hata enda ambie huyu eti Betty is this, then
Hawezi.
They'll argue now, Betty see you.
like no, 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 no. Yeah, si huyo.
Yeah, I get it.
So maybe that's what helps me. I don't know.
Okay. So, another question. You've noticed,
But kiasi, but kuna tu ile point yenye unafika unaona, okay, hata nimeambia nani this, but I always, you have it. So just expect it. Inaweza fika time ukuwe betrayed.
yeah, you have to be ready for it.
So ni kitu tu iko. So hata ukiweza sikia one day may happen, I told this person this and this, I trusted her or him, but sasa sahii nimekutana na hii maneno sijui wapi. Like I always expect that.
Expect anything.
At some point hadi I've been told eti inakuanga negative, but it's not being negative.
Anything can happen at any time.
Like it can happen. So at least expect it.
You never know how soon it can be.
Yeah. Maybe it will take a time, but it will still happen.
Yeah, I get it.
Unless, I don't know.
So another question is, you have a friend who has gone through this. Obviously, wengine, depression ndio who lead to suicidal thought, right? You've noticed your friend is depressed. Where's the best place you can take him or her for a chill out? Maybe a chill spot that worked out for you.
Maybe you try. Like mimi, I have a friend who is akona phobia, ni phobia ya flowers. Like usimpeleke mahali kuna maua, hiyo utakuwa umemuumiza sana. You worsen the situation. So where do you think ama a best chill spot that has worked for you unaweza peleka huu mtu mwenye amekuwa na suicidal thoughts, depressed?
When people are depressed, they act differently. Naweza kuwa the Vivian you know mwenye alikuwa anapenda sherehe, alikuwa anapenda watu, alafu ikafika point sasa I'm depressed, I just want to be alone. Yenye ukinipeleka ati kwa watu ati ndo nisikie vizuri, tena utakuwa ni kama umeiworsen.
Unawasa, yeah.
Mimi ama tujifungie mahali tupige story. Juu mimi hiyo nikifika hiyo point sitaki kukaa na watu. Social anxiety tu. Sitaki kuona watu, yeah, sitaki kuona watu wengi. Hadi unaweza uko na watu, mi nikiwa na watu wengi hivyo at that particular stage in my life, tumbo inaanza kuniuma.
Yes. You feel butterflies ama tumbo inakuuma?
Tumbo inaniuma tu, like inaniuma, inaniuma. Hadi nikiwa na mtu namwambia, "Hey, sisikii vizuri, turudi home. I just want to go somewhere where it's just the two of us ama I'm alone.
Yeah.
Ama population si watu wengi sana." Sasa uliza mtu tu anataka aje, anataka kupelekwa place inakaaje, ama twende wapi, unajisikia kwenda wapi leo?
Ama tuende wapi?
Kuna watu wanapenda kukaa kando ya lake, kuna watu wanapenda kukaa peke yao. Mtu, may I have friends we can just stay in the house peke yetu tu, just the two of us, na ikuwe ni kama tumechill, na ikuwe the best moments of our lives, na kila mtu ako kwa simu yake, na hivyo ndo mtu ako happy.
Alafu
Yani tu I just appreciate your presence, bora tu uko hapa na mimi,
Yeah.
Yes.
hivyo tu. Kuna watu kama hao.
Alafu kuna watu wenye wanapenda pia kutravel.
Yeah. Peleka mtu out road trip asikie vizuri.
So ina depend.
Why are people not talking about nini eateries, food, places za kukula?
Food, you're foodie.
We, oh, utakula ukiwa stressed.
Surely
Hey, if there's some people wanakula, they're foodie.
Me sikulangi.
we can try it. If maybe this person tumekuwa tukitafutanga tu machuoms za kukula, yeah, tuende sasa.
But kuna watu wanakula, inaweka tu kukula. Yeah, there are those people.
Then nikinotice, ai, ni kama it's still not working for
I need friends like
Mubond, mubond.
can we be friends? So kama unaona nani anapenda, like tumekuwa tukitafutanga hizo chuoms za kukula, like tujue tu hapa inakuanga aje, twende hapa iko aje. Then sasa tuko huko but ni kama tu bado. Then sasa I think I'll just have to ask you,
Tuende kwa Umasan.
tufanye wapi, twende wapi, ama turudi kwa nyumba, na tukirudi tupike Indomie basi.
Tuende kwa Umasan.
Yeah, so
Lakini mimi I'm a more of tuende home tupike kwa nyumba person na tukule nje. Na mi sijui. Tuende home tupike.
Yeah. So, what can you tell those people who are out there that are washakuwa na suicidal attempts? Can you tell them that they shouldn't have those thoughts? There is a life. Yeah, God's speed is always the best. Yeah, so they should just move in pace. And yeah, what can you tell them?
Mimi right now my life is set on living a day at a time. Ishi life venye inakuja. Usi expect anything from anyone. It is only you who is going to get you out of where you are. No one else is going to get you out of where you are. Toka nje, strategize yourself. Sema tu leo I want to do ABCD. Sometimes hautafanya ABCD.
Yeah.
Something will come in between, alafu plans zako kuna venye zitaenda, but try and do something at least. Make every day productive. Jaribu njia zote. Kama una kazi, tuma applications, we tuma tu CV.
Atune.
Hawata kujibu leo ama kesho. God's timing.
Yeah.
God's timing.
Good speed. Yes, Betty?
So see, just live today.
Yeah.
Tomorrow will sort itself.
Yeah.
Hiyo uncertainty ya what if, what if, kesho nini, sa inakuwa tu hiyo ndo inaku eat up.
The future.
Okay, it's necessary at some point, but don't overdo it. Sasa ukikuwa umeishi kesho yetu ya today, una feel sasa hiyo ndo inakupea more stress.
Kesho utaishi nini?
Juu uko na hii leo hapa, umekaa kwa nyumba, okay, huna kazi, uko kwa nyumba, but to try look for hiyo kazi basi leo than stressing about tomorrow na you are doing nothing today.
Today. Yeah.
So if you're deciding to do nothing, just do nothing and wait for that tomorrow.
And expect nothing.
Yeah. But if you want to stress about tomorrow and you have today that is not even, unaona ni kama haina maana, then how do you expect your tomorrow to be better?
Expect nothing.
So hiyo one day at a time, just yeah, let life be life.
Like someone said, we are living in the future. There's no future. This is the future.
Yeah, leo sahii.
Yes, hadi mimi nasemaga hivyo. Mtu asikwambia ati sijui future nini. Hii ndo future. Work on it now.
This is the future.
This is the future.
Yeah. Thank you guys for making this a success. I've been your host, Mary Jones. Keep it locked at Voice of a Young Person. Subscribe, share, like, and comment the topic that you'd love us to talk about. Till next time, bye.